Ombi langu ni moja, ya kwamba jameni, tuungane pamoja na tufanye kazi kama ndugu na dada, bila kujali vyeo vyetu, vya kujali tofauti ambazo tunakuwa nazo, kwa sababu kama jamii na kama taifa tukikaa kwa umoja na kushikana na kushughulikia yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, hata Mungu akiwa mbinguni atatubariki na taifa letu litapata baraka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Walisema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Mungetaka tukae kwa umoja ili tuwe na nguvu kama jamii? Mungetaka taifa la Kenya liwe moja, watu wa moja, watu wa taifa moja? Kwa hivyo mimi niko na hilo ombi, tafadhali, kwa sababu mimi najua kuna watu ambao wamezaliwa hapa Nyandarua na wanaishi katika sehemu nyingine katika taifa letu la Kenya. Wengine wako pwani, wengine wako Bonde la Ufa, wengine wako Kisumu. Tukiwa na umoja wa utaifa, watu wetu ambao wameenda huko kutafuta riziki watakaa kwa umoja na watafanya biashara na kutafuta riziki huko bila kuwa na wasiwasi. Nimekuwa kule Lamu katika kule Indian Ocean, nimekuwa Northeastern, nimekuwa North Rift, nimekuwa kila mahali, na mimi nimekuta watu ambao asili yao ni hapa Central, ambao wanafanya kazi huku na kuishi na wanaishi vizuri, wako kwa biashara, na mimi nimefurahi sana nikijua ya kwamba tukiendelea na umoja, watu kutoka sehemu hata zingine wataweza kufika hapa Central ili tuwe na Kenya moja, tusiwe ni Kenya ambayo tuko na migawanyiko mingi. Mimi kama waziri wa usalama lazima ningesisitiza hiyo, because part of my work includes national unity, national cohesion, national integration, making sure that the people of Kenya live as one, live as brothers and sisters, with one country, one nation, with one national anthem, one flag, one people, one Kenya.